Ukimwambia enda, anakuambia rudisha watoto wote kwa tumbo yangu, sio? Sasa hiyo ni kwenda ama ni kukaa? Wamama, kwa hiyo tu be straightforward, sema tu sitaki kwenda, lakini unanifanyia makosa. Unisaidie hapo na hapo. Sababu ukiambia aende unasema rudisha watoto wote kwa tumbo yangu. Sasa hiyo ulikuwa unataka kwenda uwe. So kuna watu wengine wanakuambia in a way that I want you to find me. Find me. It's a cry. Mungu saa zingine unapofanya makosa, unapojaribu kutisha Mungu, ni njia moja naambia Mungu, nitafute, nipate, nisaidie. So wache niende kwa mambo mengi sana. Kuna wakati dunia hii itakupeleka mahali hukutarajia. I want to tell you, dunia utapata kila kitu unataka, lakini utapata vitu mahali dunia imekupeleka. I am finishing now. Let me challenge you this. Vitu mmenunua kwa nyumba zenu, mnavitumia vyote kabisa, na mkivitumia vyote vile mnunua, si mtakuwa na furaha? Au furaha itakosa? The other time I taught you, Satan anatudanganya. Vitu ambavyo vinatusumbua saa hii kwa nyumba zetu ni vitu ambavyo tunataka tununue, na vitu ambavyo tumenunua hatuna haja navyo tena. Na Mungu anakuuliza, unataka vitu vingine na bado uko na vitu? My friends, we want to challenge God now. Wacha tutumie vitu ametupa vyote nao, ndio sasa tumwambie hatuna. Usimwambie Mungu huna na una vitu kwa nyumba yako ambavyo hutumii. Bwana asifiwe. You can be happy. How can you be happy? You can be happy by utilizing everything you have. Maximum, you'll be a happy person. Hata kama uko na sandals. Mimi huwa najifundisha universities. Juzi kwa hakuwa karibu, na sijui kitu gani kilifanya akaweka patipati vinafanana. Sasa mimi juzi nikachukua patipati mbio mbio nikaenda kwa gari kwa sababu mvua ilikuwa inanyesha. Kufika mahali nakaa nikapata patipati ingine ni ya ingine, ingine ni ya ingine. Karibu nigombane, nikasema hii mwenyewe ndio nilifanya nini? Aliweka. Mwenyewe ndio nilichukua. Sasa nilikuja nikamwambia, leo nilipata shida. Si nikuonyeshe patipati hizi? Nakwambia hii patipati ingine na hii ingine. Na nilitulia tu kwa sababu ni mimi mwenyewe ndio lakini angefanya makosa kunipakia, saa hii ningekuwa na dhambi na yeye. Sasa mimi naenda kujipiga kwa sababu nilichukua patipati the wrong. Bwana asifiwe. Amen. Mimi nasema upende mwenzako vile unajipenda. Hiyo ni excuse. Tena mtu wako akifanyia makosa si intentional, msamehe. Msamaha kwa nyumba itafanya kanisa letu itaenda, itafanya nyumba zetu zitakuwa strong, nyumba zetu zikiwa strong, I'm telling you itaendelea. We will continue next time ya kwamba life is a journey, is not a destination. Part 3. Mungu awabariki.
Semeni haleluya. Simame, simame jamani, simame jamani. Niliposimama hapa nikiwakaribisha, kuna kitu nilisema, semeni haleluya. Nilisema Mungu awafungue macho ya ndani na Mungu afungue masikio ya ndani. Wale ambao mmefunguliwa masikio ya ndani, saa hii tuko shambamba, semeni haleluya. Wale walifunguliwa masikio ya ndani saa hii wamejaa, na wale ambao bado walidharau hakuna kitu wameona. Mimi nimeongea, nimesimama, umeona kukinyesha, umeona? Na huyu amesimama mara ngapi? Semeni haleluya. Mungu awafungue macho.